Mheshimiwa Mwenyekiti, mgawanyiko juu ya 540 ama 580 ulikuwa ni dialogue ya almost siku mbili ndani ya kamati, na tukafikia consensus kwamba actuarial valuation iliyofanyika serikali ikafanye tena baada ya kuunganisha mifuko yote, kuangalia assets and liability ili iweze kudetermine itumike denominator ya ngapi. Tuliuliza swali, why 540? Why not 520? Why not 400? Why not 580? Swali hili litaenda kujibiwa baada ya kufanyika kwa evaluation ya mifuko hii baada ya kuunganisha assets and liability. Jambo la pili, mwenyekiti, Mheshimiwa dadangu Halima ametumia kifungu cha 57. Tukisome tu wote, na mimi nilipata mchanganyiko kama wa kwake. Kinasema the board shall at interval of 3 years or at any other interval as the authority, na tunapozungumzia authority tunamzungumzia regulator SSRA, may direct and subject to guidelines issued by the authority. Zipo clear guidelines zilizokuwa issued na authority ya SSRA namna gani ya kufanya valuation. Lakini subsection 2 ambayo inasema notwithstanding subsection 1, the board may not shall, owing to the nature and circumstance. Mwenyekiti, this is very clear. Swala la actuarial valuation liko very clear na linasimamiwa na utaratibu wake. Kwa hiyo we expect serikali haitovunja sheria, lakini kama tunakuja bungeni tunataka kupitisha sheria ambayo sote tunafahamu kwamba itaenda kuua hii mifuko, we are not going to be fair for this country. Na kikubwa ni kutokuaminiana, lakini ipo kamati ndogo ya sheria ambayo ina jukumu la kupitia hizi kanuni. Lakini vile vile kwenye mchakato huu kuna utatu mtakatifu wa mwajiri, serikali na vyama vya wafanyakazi. Hatuamini kwamba serikali itaenda kutunga kanuni bila kupitia mchakato huu wa kisheria ulioko. Hatudhani kwamba Jenista atajifungia chumbani, lakini na mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, na niseme hapa kwenye bunge hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna njia ingine. We have two choices: kufanya maamuzi kwa moyo tukauwe mifuko hii tunayotaka ya kwenda kuweka 540 ambayo leo PSPF imesafa na ina create shimo la zaidi ya 300 billion shilling a year. This is the only best way ambayo tunayo kama nchi kusaidia mifuko hii na kusaidia wafanyakazi wa nchi hii. Tungependa sote wafanyakazi wapate 540, 520, 500, whatever good denominator ambayo itatupatia mafao makubwa. Kwa hiyo mimi ningemuomba kaka yangu Mwalimu.
Asante.